Sasa ninachotaka nikwambie, hakuna kutoa mguu wako hapa kwenda shule kabla hujamaliza kazi zangu huku ndani. Nafikiri tunaelewana. Vyombo vichafu ndani kuchafu, alafu unataka eti uondoke uende shule. Shule ipi?
Lakini pia anadiriki hadi kunitukania marehemu mamangu mimi.
Kiukweli mwalimu, kwa swala la Latifa mimi mwenyewe linaniumiza sana kichwa. Yaani naumia kama mzazi, naumia mwalimu. Ehe. Wewe kujifanya wewe una mdomo sana wewe.
Naomba unisikilize kwa makini. Nikija kuyasikia kama mwanangu wa yale aliyosema kweli, tutakosana. Tena tutakosana kweli. Na hapa nyumbani sidhani kama kutakalika kwa usalama.
Ole wako niende huko nakoenda, nirudi hapa nikute hujafanya hata kitu kimoja nilichokuagiza. Hapo ndo utataja jina langu la utoto.
Asikudanganye mtu yoyote kuhusu elimu. Elimu ni msingi wa maisha yako. Unanielewa? Sasa naona kwamba hili swala limeshakuwa kubwa sana. Inabidi babako ajue, nimueleze kila kitu kuhusu baina yako wewe na mama yako. Maana mimi siwaelewi kabisa.
Kwa hiyo ina maana majirani waliosema wananiongopea, si ndio? Wanasema kwamba huyu mtoto shule haendi. Na akibahatika kwenda basi anaenda saa 5, saa 6. Hivi ingekuwa mwanao kumzaa ungemfanyia hivyo?
Au mama yako kumuona huko makaburini? Sasa kwa taarifa yako, ndani kusafishwe, vyombo viwe visafi. Latifa anapenda michezo mwalimu. Anacheza na watoto bondeni huko, yani kama naye mtoto kwenye michanga, yani yeye anahisi hayo maisha ndo anayoyataka Latifa. Mpaka juzi tu hapa nime Wewe Latifa, Latifa! Wewe Lati wewe. Ha? Kuba babako.